Ndugu zangu, viwango vya kodi nchini inawezekana vikawa viko juu. Yako malalamiko mengi kutoka kwa wananchi kuhusu viwango vikubwa vya kodi wanavyotozwa, na mfano mzuri ni kwenye kodi ya majengo. Kodi ya majengo ni kubwa sana. Hii ndiyo sababu mapato na idadi ya majengo yaliyosajiliwa mpaka sasa ni ndogo sana. Mathalani, katika kipindi cha miaka miwili iliyopita mmekusanya shilingi bilioni 74.5, na hapo ameniambia katika miezi 6 iliyopita mmekusanya bilioni 8, na majengo yaliyosajiliwa mpaka sasa ni majengo milioni 1.6. Hiki pia ni kichekesho kwa ukubwa wa Tanzania na idadi ya watu iliyopo takriban milioni 55. Haiwezekani tuwe na idadi hiyo ya majengo. Tuko milioni 55, majengo yako milioni 1.6 tu. Inawezekana kilichofanya msajili idadi hiyo ndogo ya nyumba ni viwango vyetu vya kutoza kwenye majengo. Hivyo basi, napenda mimi kurudia agizo langu kwa TRA na Wizara ya Fedha kwamba kodi ya majengo tulisema iwe shilingi 10,000 kwa nyumba ya kawaida na shilingi 20,000 kwa nyumba za ghorofa kwa maeneo ya wilayani na vijijini, na shilingi 50,000 kwa nyumba ya kawaida na kila floor moja ya nyumba ya ghorofa kwa mjini. Na kodi hizo zitozwe kwa kuzingatia hati ya kiwanja na sio idadi ya nyumba zilizopo kwenye kiwanja. Ukizingatia nyumba zilizoko kwenye kiwanja, unaweza ukakuta mtu ana kanyumba kana vyumba viwili, ana kanyumba kadogo kwa watoto wake au kwa mama mkwe wake, ana toilet. Akilipia hivyo 10,000 10,000 anaweza akajikuta kwenye kiwanja kimoja analipa mpaka hata 100,000. Na kwa sababu gharama tumeshindwa kuipay pamoja ili kusudi iweze kuwa reflected vizuri kwa maisha ya Watanzania, Watanzania wengi hawaendi kulipa, na wasipolipa hamtajua hata orodha ya nyumba mlizonazo katika nchi nzima, kwa sababu katika makadirio ya nyumba wapo watu wanakadiriwa nyumba mpaka mamilioni 2, milioni 3. Ninyi wakuu wa mikoa ni mashahidi, ninyi viongozi ni mashahidi. Utumie fedha nyingi kujenga nyumba, halafu uanze kulipia nyumba kwa watu wala hawakukusaidia hata simenti, hawajakuwekea hata bomba la maji, hawajakuletea hata huduma zingine za jamii. Haiwezekani, utakaa kimya na kukwepa. Na kwa vile hawawezi wakaihamisha nyumba, utaendelea kulala kwa raha mstarehe. Kwa hiyo ni vizuri Wizara ya Fedha na TRA mkaangalia utaratibu ulio fair kwa wananchi. Ukiniambia 10,000, hata kama tuna nyumba tuwili kwenye kiwanja kimoja, kila mmoja atakwenda kulipa, na kishaenda mtapata registration, hamuhitaji hata kutumia GPS, kwa sababu wataenda volunteer. Kwenye miaka itakayofuata mtakuwa tayari mna orodha ya watu wenye nyumba wanaostahili kulipa.